Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunayo furaha kubwa jioni hii tunapowaona hawa wana wa kanisa wanaitika wito wao. Katika ulimwengu tulio nao, ulimwengu wa sayansi na teknolojia ambavyo vimeendelea sana, na ni ulimwengu vile vile wa utandawazi. Katika ulimwengu huu tunavyo vishawishi walau vikubwa vitatu ambavyo mtu akikaa bila kujijua vizuri anaweza kupoteza mwelekeo hasa katika imani yake na asijue anachotaka kukifanya katika maisha yake. Kishawishi cha kwanza ni kutafuta utajiri pamoja na anasa. Hivi vinaonekana hasa watu wanapopata pesa wanaingia katika anasa, wanakunywa sana, wanalewa, wanaharibu afya zao. Lakini si hilo tu, wengine ni majambazi, na katika hilo wengine wanapenda rushwa, na wengine wanawaibia wale wanyonge kwa sababu hawawezi kujilinda wenyewe. Hicho ni kishawishi cha kwanza ambacho ni kibaya, na wanapopata mali hizo ni kwa ajili ya kufanya anasa zao katika maisha yao. Lakini kishawishi cha pili ni kile cha kutafuta sifa. Mtu anatafuta sifa, mimi ni bora kuliko wengine wote, na kwa sababu hiyo wengine inabidi wasikilize nayosema. Kwa hiyo mtu atakayemkosoa huyu kwamba wewe umefanya kitu kibaya, huyu aliyekosoa ni adui yake, na kama adui basi yuko tayari kummaliza. Hapendi akosolewe na mtu yoyote. Hili ni tatizo katika ulimwengu wetu wa leo, na tunayaona hayo, na wakati mwingine yanatufanya tuishi kama tumevaa mabarakoa hivi, na kwa sababu hiyo tuonekane kama ni watu wa ajabu hivi, tunaishi vitu tusivyo. Mtakatifu Agustino anaongelea hili, anasema wakati fulani sisi binadamu tunakuwa ni watu wa ajabu sana, kwa sababu tunapenda kuishi tusivyo, hatuishi katika uhalisia wetu tulivyo. Na alienda ndani zaidi akasema, heri niwe na adui ambaye ataniambia ukweli wangu nilivyo, kuliko watu ambao wanasifia sifia tu. Na mimi ninapenda kusikia sifa, kwa hiyo naona kwamba niko mzuri vizuri hivyo. Lakini kama kweli tunataka kwenda mbinguni wote, lazima tusaidiane, ni lazima tukosoane kwa upendo, ni lazima tuongozane. Hapo tunaweza kufaulu kwenda kumuona Mungu. Lakini sifa sifa hizi kusifiana, na wengine anaweza kaanza kusifu kwa sababu anajua udhaifu wa yule ambaye anapenda kusifiwa, na kwa sababu hiyo wakimsifu anasahau hata wajibu wake. Kama yeye alikuwa mlezi, hata anapitisha watu ambao ni wa ajabu. Wanaweza tunasema kwamba katika msafara wa mamba na kenge wapo, kutambua kenge ni ngumu kama hujatulia, ili uweze kuangalia vizuri yupi kenge hapa na yule ni yupi ni mamba wa kweli yuko kwenye msafara huu. Na kama wewe unapenda sifa sifa tu, wewe ndio baba, sijawahi kuona baba yoyote. Matokeo yake unafanya mambo ambayo sio, na matokeo yake unaliumiza kanisa kutokana na hayo unayofanya. Kwa sababu hiyo lazima tuangalie hilo. Sisi ni binadamu, na kama binadamu lazima tupokee ubinadamu wetu, na katika ubinadamu huu neema ya Mungu itafanya kazi. Lakini nataka niishi kama malaika, na kwa sasa mtu akinikosoa sitaki kukaa chini na kujitathmini niangalie nikoje, na nataka wanisifie kila wakati, na sifa hizo nazipokea na kufikiri kwamba niko hivyo, wakati sio. Hiyo ni hatari katika maisha.
Na ukiona kwamba sikosei hata mara moja, mimi nimenyoka vizuri tu, kuna kitu si sawa. Na ukifika kipindi fulani ukaona nimefika mwisho na kesho hujui kutakuweje, au umefariki tayari, umeshakufa, umekuwa marehemu. Lakini mtu ambaye anajua safari yake lazima kila mara aone ukurasa mpya, na kunapokucha aandike upya, na jiona tathmini kile alichokiandika, ameandika nini katika maisha yake. Nimekosea 1 2 3, nahitaji kujuta. Nimefanya vizuri hapa, asante Mungu kwa neema zako. Haya niliyokosa, Mungu nisamehe, nijongee kiti cha rehema niweze kujua hayo. Lakini kila siku wewe unaona kwamba umefanya vizuri, dhamira yako inakuwa imekufa. Lakini pamoja na hayo, kwa ajili ya kutafuta sifa kuna kuchafuana wakati mwingine. Unamchafua mwenzako, au unapenda kusema sema wakati ule kama ni mlezi jui, watakujia walelewa fulani yuko 1 2 3. Kama hujui namna ya kumaliza hilo, utakuwa ni mtu wa kupokea umbea, na matokeo yake kumbe wanaokuambia hivyo wanaficha makucha yao, na watayafichua siku ile watakapofikia malengo yao, ambayo sio kuchafuana. Inatokea hivi kwa ajili ya kutafuta sifa, kwa ajili ya kuficha maovu yetu, kwa sababu sijashikwa, kwa mimi ni wa maana na ni mtakatifu mbele ya Mungu. Si kwamba mimi niko mbele ya Mungu na Mungu ananiona nilivyo, ila watu hawajaniona, na kwa sababu hiyo niko vizuri. Lakini lingine, kutafuta madaraka. Kutafuta madaraka kunaleta mafarakano, kunagawa watu na kunafanya wengine waumie. Tunaona vita kwanza kwenye familia zetu, wakati mwingine tunavyopigana nani mkubwa. Lakini pamoja na hayo, hata katika mataifa mbalimbali, katika jamii, wakati mwingine unaweza ukaongea kitu unaonekana wewe unaweza ukaongea nini, wewe mna maana, ila wapo wenye maana ambao ndio wanaweza kuongea mambo haya. Hivi ni vishawishi vitatu ambavyo vinatuelemea, ambavyo tukijitathmini tunaweza kusema hata mimi fulani nimeanguka kwenye kishawishi fulani. Niwe kuhani, niwe muumini wa kawaida, niwe mtawa, nimeangukia kwenye kishawishi fulani, nikadharau wenzangu, pengine sikuwachukulia wenzangu, sikuwapenda wenzangu wakati fulani. Haya si mapya, haya yalikuwepo, tumesikia katika masomo yetu ya leo. Lakini yote haya lazima ili kuyamaliza tuongozwe na Roho Mtakatifu. Tumeimba sekwensi ya hapa. Hii sekwensi ile ni sala ya kumwomba Roho Mtakatifu aje. Sehemu ya kwanza tunaona kazi ya Roho Mtakatifu anayofanya kazi maishani mwetu. Lakini sehemu ya pili, udhaifu wetu tulivyo. Bila nguvu yako hatuwezi kitu, hatuna kitu. Lakini tuna machafuko, tuna madoa. Na madoa haya yanatufanya tusiende mbali. Kwa hiyo osha machafuko yetu. Lakini tuna ukavu, hatuzai matunda. Tuko wakaidi, tuna kiburi, tuna majivuno, kama tutakufa. Na wakati fulani nasema kwamba kama mtu anajua kwamba dunia hii ni ya kwake milele, ajongee aangalie makaburini kwamba kuna kufa, tutakufa tu. Kwa sababu hiyo ukavu ule wa nini? Kwa nini tudharau wengine? Kwa nini tutukane wengine? Kwa nini tuwatenge wengine? Kwa nini tuwe na ubaguzi? Kwa hiyo ukavu ule unahitaji manyunyu ya neema ya Roho Mtakatifu. Ndio maana tunasema uweze kuosha pale pakavu pale. Lakini tuna majeraha, utuponye. Tuna ukaidi, tuna ubaridi, lakini tuna upotevu. Tunahitaji mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ukiangalia somo la pili, walipochaguliwa wale mashemasi na ikawa safari ya daraja katika kanisa, Ulianza na watu wachache, lakini waliendelea kukua na ikawa jamii kubwa. Matokeo yake yakawepo makundi mawili, lakini ni Wayahudi wale wale, Wayahudi wenye asili ya Kigiriki na Wayahudi kamili. Sasa sisi ni Wayahudi, tujaenda kwingine. Na hawa wengine ni Wayahudi ambao ni nusu nusu, ambapo leo katika lugha ya mitaani anasema Wayahudi koko. Watu hizo tukakaa nao mezani hawa, dharau, majivuno na zomea zomea kwa hawa, ubaguzi. Sisi ni bora kuliko wao. Ni kishawishi hicho ambacho kilitokea katika jamii ya Kikristo, katika Ukristo. Tunaona kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu kwa mitume waliweza kulimaliza hili. Na walimaliza katika mwongozo huu wa Roho Mtakatifu, si katika nguvu zetu. Katika nguvu hizo tutaendelea na ubaguzi, tutaendelea na kiburi, tutaendelea kutenga watu, tutaendelea kutukanana. Lakini pamoja na hayo, Yesu anatuonyesha pengine katika maisha yetu tumetindikiwa ufahamu na hatujatambua tuna mipaka na akili yetu ina upeo fulani, hatuwezi kufahamu kila kitu. Na ndio maana katika maisha yetu tunahitaji wenzetu, tunahitaji kusikiliza, na katika kusikiliza huko watatushauri, watatuongoza, tutakuwa wakomavu katika ubinadamu, lakini vile vile wakomavu kiroho, kuliko kufunga milango hiyo na kusema sitaki kusikiliza wewe, wewe unatoka sehemu fulani, ovyo tu, wewe ukanifanyia chochote, wewe utanishauri nini wewe? Tutakuwa tunapotea kwa ukomavu. Ili kufanya hivyo na tufanye hivyo, tunahitaji sana unyenyekevu. Ile fadhila ya unyenyekevu. Unyenyekevu ni kujitambua kwamba mimi ni binadamu, nina mapungufu yangu na ninahitaji msaada wa watu wengine, na kwa sababu hiyo ninatengeneza sikio la kusikiliza wengine wanasema nini kuhusu mimi. Wanaposema kitu kuhusu mimi, nitulie, niweze kutathmini, nisijihami. Lugha yetu ni kujihami, sijafanya. Hata kama unajua kabisa dhamiri yake nakwambia umefanya, kwa sababu huwezi kujidanganya mwenyewe wala huwezi kumdanganya Mungu. Sijafanya. Matokeo yake ni shida. Ndio maana Yesu katika Injili ya leo anatuonyesha haya. Kabla ya hapa tuliposikia ni wale wana wa Zebedayo walioomba, mmoja kulia mwingine kushoto. Na katika Injili nyingine waliweza watumia mama yao, utuombee mama, kwa Yesu. Na baada ya hapo sasa wivu. Kwa nini hao jamaa wanafanya hivi? Kwa nini wao wanataka wakae na sisi tutakuwa wapi? Fujo ikaendelea njiani mpaka Yesu anagundua, mnafanya nini? Mnabishana nini? Nyinyi mjaangalia katika mataifa jinsi watu wanavyowakalia watu kooni na wanavyowatesa watu katika uongozi wa kawaida, lakini kwenu sio hivyo. Kwenu sio hivyo. Kwenu uongozi ukubwa haupatikani kwa kutawala. Ndio maana mnapoenda kwa watu si kuwatawala, bali kuwaongoza. Sisi makuhani kwenu waumini sio tunawatawala, bali tunawaongoza. Kama Yesu mwenyewe anavyotuambia, fundisha, takatifuza, ongoza. Ni ofisi zake yeye mwenyewe. Kwa sio kutawala, si mabavu, si ubabe. Hapana, kuongoza. Uongoze na si utawale. Mimi nimekalia kiti, utanifanya nini? Wewe utaelekea tu kusema mimi mpakwa mafuta mimi. Si swala la mpakwa mafuta. Ni swala la mimi ni Yesu mwingine, sije nikajivuna, nimwangalie Yesu mwenyewe sasa, ambaye mimi namwakilisha hapa. Alikuwa mfano na anatuonyesha katika Injili ya leo, na anakuwa mbele yetu.
Anakuwa ni mfano wetu. Ukubwa na uongozi haupatikani katika kutawala, bali katika utumishi. Tumikia, uwe mtumishi wa watu, si kwa ajili ya kutumia mabavu wala kwa ubabe wako. Hautakusaidia chochote katika safari yako ya kwenda mbinguni, zaidi ya kukwaza watu. Utawakwaza zaidi, badala ya kuwaongoza utawakwaza. Na katika kuwakwaza huku utahojiwa na Mungu mwenyewe. Wewe ulikuwa Yesu mwingine, mbona kunipeleka pale? Matokeo yako unapeleka mambo yako. Au muumini yule, mbona wewe ulikuwa msengenyaji, wewe unaongea makuhani wewe. Kwa nini unaongea makuhani? Mbona unao wajibu katika kanisa? Wewe hujajua kwamba una nguzo hiyo muhimu katika kuendesha injili ya Bwana? Kwa nini ulienda kuongea na watu fulani na imani fulani juu ya kuhani? Unamsaidia, unamharibu. Hujajua wajibu wako, utahojiwa mbele ya Mungu. Na kwa sababu hiyo ndio maana kanisa ni watu wa Mungu wanaosafiri pamoja kumwelekea Mungu. Tuko safarini. Wengine ni makuhani, wengine ni watawa, lakini wengine ni walei. Kila mtu katika nafasi yake. Muumini wewe ukasema mimi nitakuwa sasa kuhani sasa, naenda kuongoza misa. Huwezi kuongoza misa, ila una nafasi yako katika misa, na kila mtu katika nafasi yake. Au kuhani anaweza kusema mimi nakaa na waumini, wakati ni kuhani anahitaji kumleta Kristo katika maisha ya watu. Kwa hiyo Yesu ni mfano wetu. Yesu anatoa mfano huo wa utumishi kama kuhani kwa unyenyekevu mkubwa. Anasema yeye aliutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo, kwa ajili ya waumini, kwa ajili ya kanisa. Na kwa sababu hiyo yeye ndio mfano. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa wawili hawa wanaoelekea katika daraja hili wamepitia katika malezi, katika hatua mbalimbali. Walikuwa ile hatua ya kwanza, huduma ya usomaji, utumishi au usindikizi. Baadaye leo wanapata ushemasi. Naweza kufikiria pengine kati yao akawa na mawazo kwamba nasubiri tu pale nitakapopata daraja, kwa watakiona wale walionilea, kwa sababu alinipa adhabu siku moja. Haitakusaidia lolote. Ukiwa shemasi hapa ndio unapata shida zaidi. Ndio usipokuwa makini utapotea zaidi, na usipokuwa makini Yesu atakuhukumu zaidi wewe, kwa sababu ya kutokutimiza wajibu. Ni hatua. Unapopata hatua hiyo, mshukuru Mungu. Asante Mungu kwa daraja. Niishi vizuri vizuri daraja langu. Kwa siwaze na waza sasa mimi nitakuwa kama fulani. Watakiona nani? Utakiona wewe mwenyewe na maisha yako. Watu watasema yaone haya. Sasa tunawashangilia Bwana. Tawashangilia wewe, mnavumilia eti wakati fulani unavumilia. Upadri hapo tayari ndio mnaanza kuonyesha makucha. Kuonyesha makucha sasa yaone haya. Ndio maana sio kwa sababu mmekuwa mashemasi malezi yameisha, hapana. Mtakuwa mashemasi bado mnaendelea kujilea, watasema malezi endelevu. Kila mara kurudi kwa Yesu tena, accountability, kuangalia Yesu, hivi nimefanya vizuri. Maana mwingine anaweza kafikia upadre akasema mimi sihitaji kuungama. Kwa sababu mimi ni padri, siungame, niungame nini mimi? Padri hawezi kumpeleka mtu mbinguni. Au mimi nimekuwa askofu hapa, anasema si askofu, kwa hiyo niungame nini mimi? Sio swala la niungame nini mimi.
Swala la Yesu yule ambaye amekuita hivi ukaungame. Umetenda madhambi, ungama. Hata kabla hujaenda kuungamisha, ungama kwanza. Uwe vizuri na wewe kwanza, alafu ungamishe vizuri. Haya ndio yatatupeleka mbinguni. Kwa lazima muyaangalie hayo kwa umakini sana. Ndio maana malezi kila hatua ni muhimu sana. Usipoishi vizuri shemasi wako, utapoteza kila kitu. Unashangaa umekuwa padri hujui, nimefikia tu padri basi. Si swala la miaka kwamba nilikuwa mwaka wa kwanza teolojia, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, sasa nikafunga nadhiri za taifa. Naenda tena, naenda. Hapana, ni swala la maisha ya kiroho, ni swala la kulelewa kiroho na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo sasa ndio maana unapoingia katika daraja ya ushemasi mwangalie hilo. Maanake mwingine anaweza kawa anaangalia, unaniangalia mimi niko ajabu, pengine nafanya hovyo, mbona yeye anafanya vizuri vibaya na mimi nitakuwa kama yeye. Hakuna. Ukae pale, kila mtu ana hukumu yake mbele ya Mungu, na ndio maana tunasaidiana. Wengine wamepiga hatua zaidi, wengine wanafuata katika kusaidiana huko. Kwa sababu hiyo, mnapoelekea katika daraja hilo, muyaangalie haya. Ndio maana hata katika homilia hiyo sasa, fikirini kwa makini kitu gani mnachoomba. Si kwamba wasifie, si kuuza sura pale mbele tu mnauzauza sura, ni shemasi. Kwa hiyo nionyeshe ushemasi wangu katika ushirika huu, na ili nifanye hivi, ninyi ni watawa, mko chini ya shirika. Ndio maana katika utawa cha kwanza ni nadhiri za daima. Ukipata nadhiri za daima ndio utaweza ukaenda huko. Uweze niwe na nadhiri na nipate ushemasi wakati una nadhiri za muda. Hakuna atakayekupa huo ushemasi wala na nadhiri za daima. Alafu yote ni malezi haya. Na unaahidi utii mbele ya mkubwa wako wa shirika, lakini vile vile unajua kabisa kwamba kama mtawa hupo hewani, uko katika dunia hii na uko katika sehemu ya jimbo. Ndio maana hapa mtahojiwa, yani utaulizwa unaahidi utii kwa mkuu wako halali wa shirika na askofu wako. Huwezi kukaa hewani bila askofu yoyote ukasema mimi ni mkuu wangu wa shirika tu, hata siku moja. Uko katika dunia hii, uko katika sehemu ya kanisa hili, uko katika jimbo hili, uko katika sehemu hile. Kwa lazima ufuate yale ambayo yanafuatwa pale katika mila ya jimbo lile. Ndio maana wewe unasema mimi ni wa shirika, mimi si ni wa jimbo. Hakuna cha wa jimbo wala cha washirika wala nini na nini, wote tunaenda mbinguni. Hakuna siti ya mapadri wa jimbo na siti ya mapadri wa shirika. Hapana. Tunaenda mbinguni, ndio maana tunasaidiana wote. Hatuwezi kubaguana sisi. Lazima tuwe kitu kimoja. Na ili tuwe kitu kimoja hakuna kudharauliana. Tufanye na tuhubiri injili ya Bwana iende mbele, ni muhimu. Kwa hiyo hakuna kupandikiza viashiria vyovyote vya ubaguzi kwamba mimi ni bora kuliko wengine. Hapana. Wewe ni mwana wa Mungu kama mwingine. Wewe ni sura mfano wa Mungu kama mwingine. Na vipaji vyako na yule ana vipaji vyake. Lakini vyote hivi vitumike kwa sifa na utukufu wa Mungu, si kwa ubinafsi wako, si kwa kutafutia umaarufu kwa nani. Hakuna lolote. Kwa lazima tuangalie yote haya. Kwa ndugu zangu, mnapoelekea huko tena mnapata ushemasi katika ulimwengu huo. Tusikashangaa mnatusaliti. Tukashangaa mashemasi hawa ni usalama wa taifa. Tukashangaa mnatuchunguza. Hudumia injili.
Muweze kutoa huduma yenu. Na hiki ni kipawa cha Mungu mwenyewe anachowapatia yeye, ili muifanye hiyo kazi katika ushirika huu. Kumbukeni sisi sote hapa kwa ubatizo wetu na kipaimara tunaitwa makuhani wa kawaida, kwa kushiriki zile ofisi za Kristo, ukuhani, unabii na ufalme. Lakini Mungu anaita tena makuhani wa huduma waweze kuhudumia hao makuhani wa kawaida. Ndio hao makuhani wa huduma, si kila mtu anaweza kawa kuhani wa huduma. Ndio hao sasa ambao wanateuliwa na Mungu mwenyewe kwa mtindo huu. Na ninyi waumini lazima muangalie. Sio mtu anawajia tu anasema mimi ni kuhani, amepata wapi? Sio mtu anasema kwamba maji haya ya upako amebariki kwa uwezo wa nani? Ametoa na nani? Ninyi wenyewe mnaona huyu ni shemasi, alianza kwanza huku mlikuwa na kafrateli, ako kamekuja kamepata huduma hizo, sasa amekuwa shemasi, anakuwa padre. Mnaona na macho, lakini bado mnadanganyika waumini nyinyi. Mje mkanyage mafuta ya upako. Nani ameyabariki haya? Mtu aliyejitangazia ukuhani, aliyejitangazia uaskofu, ndio mnajiendea kule tu. Jisikie nyumbani. Nyumbani kwenu kanisa Katoliki moja takatifu Katoliki la Mitume. Hilo ndio kanisa lenu na lina utajiri wa kila kitu. Mambo ya kutangatanga huko hayatatufikisha mbinguni. Tunamkimbia Mungu, tunafikiri kwamba anapatikana sehemu fulani, kumbe unamkimbia unaye wewe. Ila ni uvivu wako kuto kumtafuta umuone alipo. Umeingiwa na ukungu mkubwa kiasi kwamba unashindwa kuelewa hili. Kwa hiyo tuingie kwetu, tujitambue na tutambue imani yetu vizuri, tufuatilie maadhimisho yetu vizuri, na tujisikie nyumbani kwetu kanisa Katoliki. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema. Basi tuendelee kuwasindikiza ndugu zetu hawa na muendelee kutuombea sisi sote makuhani. Tuitende kazi ya Bwana. Tusitende kazi zetu, tuitende kazi ya Bwana. Tunawaombea wadogo zetu, Mungu aendelee kuwabariki katika safari hii. Mtuombee sisi afya njema na kutenda kazi ya Bwana. Lakini vile vile mtulinde. Mtulinde na mitego mbalimbali. Mtulinde msije wasije akatuua. Mtulinde kama makuhani wenu. Na katika hili mtuheshimu kama makuhani wenu. Tumewakosea, tuzungumzane, tuongozane, lakini si kutusengenya, si kwenda kutusema huko vibaya. Mungu anatuona. Na kama Mungu anatuona kwamba angalia wewe unasema hivi, mbona wewe ndio wa kwanza, wewe ndio umemharibu yule padri, umemharibu kuhani yule. Mungu anatuona. Na kwa sababu hiyo tujihoji mara nyingi. Tuwapende makuhani wetu, tuwaombee makuhani wetu, tuwasaidie makuhani wetu, injili ya Bwana iende mbele. Tumsifu Yesu Kristo.